Mema. Awali ya yote, naomba kuomba radhi kwa kuwa sikuwataja kwa majina. Sina nia mbaya ya kupuuza nafasi zenu. Jambo la pili, namshukuru Mungu kwa fursa aliyonipa ya kuwa hai tena. Nilikuja hapa nikiwa sijifahamu, lakini sasa najikuta najifahamu. Namshukuru Mungu kwa tuza aliyonipa. Namshukuru kwa zawadi na baraka ya madaktari na wanataaluma wa afya. Pia nawashukuru wote. Huduma niliyopata ni huduma hiyo, natamani ombea kila laheri na baraka katika kuwahudumia wahitaji. Nawatakia wote neema na baraka katika kutenda yale ambayo yanatafutwa na raia. Aidha, ninatoa shukrani kubwa kwa serikali, kwa namna ya pekee kwa rais wetu kwa kukubali kutoa ndege ya rais kunipatia huduma ya kunisafirisha ili kufika kupata matibabu hapa KCMC. Sorry. Hapa Moi. Ninaona kwamba ni favor ambayo sisi siku basi Mungu aendelee kumbariki rais, aendelee kuibariki kazi yake na kumwezesha kudumu katika yote yaliyo mema kwa ajili ya usitawi wa taifa letu. Nawatakieni nyote kila laheri na baraka.
Respicious, wanahabari, wafanyakazi wenzangu, habari ya saa hizi. Mimi kwanza lazima niseme kwamba naongea kwa niaba ya timu ambayo ilishughulika katika kumtibu Baba Askofu Ruwaichi. Wiki mbili zilizopita ilikuwa tarehe 9 kuamkia tarehe 10 usiku, na kabla ya hapo tulikuwa tumepata habari kutoka kwa wenzetu KCMC juu ya kuugua kwa Baba Askofu Ruwaichi kama alivyosema Mhashamu Baba Askofu Nzigilwa. Kwa hiyo tukaanza kujitayarisha na tulimpokea usiku huo huo, na matayarisho yote yalifanywa kwa ushirikiano mzuri katika idara zote zinazohusika, tangu theater pale mapokezi kwenye emergency department na anesthesia, kitengo cha anesthesia cha kutoa usingizi. Na usiku huo huo tukaona kwa kweli hatuwezi kuchelewa zaidi, tukafanya operation kama walivyosema asubuhi mapema tukawa tumemaliza, akahamishiwa kitengo cha ICU.
Tangu alipohamishiwa kitengo cha wagonjwa au cha uangalizi maalum wa wagonjwa mpaka alipohamishiwa wodini, siku hadi siku baba askofu alikuwa anaendelea kuimarika na kuongeza hali nzuri ya afya yake. Pamoja na matibabu, tunashukuru sana kwamba na mwili wake ulikuwa unakubali matibabu yaliyokuwa yanatolewa. Kwa hiyo bila kupoteza muda mrefu, ningependa kushukuru timu yote iliyoshughulika katika kumshughulikia baba askofu, ambayo kama walivyoandika wengine ilikuwa inahusu madaktari wa vitengo vingi, magonjwa ya ndani, madawa ya usingizi, wapasuaji wa ubongo, uti wa mgongo na mishipa ya fahamu, specialists au wataalamu wa chakula, wataalamu wa mazoezi ya viungo, na manesi tangu wa theater, wa kitengo cha uangalizi maalum na wale wa wodini. Kwa kweli napenda niwashukuru na kusema asante sana. Kulikuwa na ushirikiano mkubwa wa kujituma kumwangalia na kumtibu baba askofu, na ndio maana tumepata matokeo tuliyoyaona. Kwa hiyo tunashukuru sana. Vile vile ni lazima nieleze kwamba mafanikio ya operation hii yalikuwa ni kwa sababu sasa hivi tuna vifaa vya kisasa ambavyo vinaweza kufanya operation za namna hii, au tunaweza kuvitumia kufanya operation za namna hii kwa ufanisi mkubwa. Kwa hiyo hapa kwa kweli nafikiri sina budi kushukuru serikali yetu ya awamu hii ya Rais John Pombe Joseph Magufuli kwamba kuna mabadiliko makubwa sana katika hali ya hospitali yetu in terms ya vifaa kule theater na ICU na kila mahali. Kwa hiyo mimi nafikiri vyote hivi vimechangia katika kuboresha hali ya baba askofu wetu, na vile vile niwahakikishie kwamba Watanzania wote wasiogope, huduma yetu ni kama hiyo ambayo tunaendelea kuitoa. Kwa maneno hayo machache napenda niishie hapa na shukuru.
Kwenda India kwa ajili ya matibabu. Sisi vision yetu tunataka watu watoke India waje hapa kwa ajili ya matibabu. Na nitatumia msemo wa Rais Obama, yeye anasema yes we can. Kwa serikali tulikuwa nayo naamini yes we can, kwa sababu hawa serikali sasa hivi hawatoi ahadi, wanatekeleza.